Mbunge wa jimbo la Ubungo Said Kubenea amewahakikishia wakazi wa jimbo hilo kuwa anatambua uharibifu wa barabara uliotokana na mvua zilizonyesha mwaka huu, ambapo sasa umeanza ukarabati wa baadhi ya barabara ambazo zilikuwa katika hali mbaya na kuwafanya wakazi wa maeneo husika kutumia muda mwingi wakiwa barabarani na kulazimika kutumia njia zingine mbadala zenye unafuu. Beatrice Eriki anayo taarifa kamili.
Bwana Kubenea ametembelea barabara ya Ubungo Makoka yenye urefu wa kilomita 3.8 ambayo ni miongoni mwa barabara zilizokuwa zimeharibika vibaya na kusababisha ajali za mara kwa mara, ambayo sasa imechongwa pamoja na barabara ndogo zinazoingia mitaani. Amesema barabara hiyo iko kwenye mpango wa kujengwa kwa kiwango cha lami kuanzia mwezi Novemba mwaka huu, na kuelezea mpango mwingine wa manispaa ya Kinondoni wa ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami nyepesi ambao ameutaja kuwa ulibuniwa kutokana na unafuu wa gharama ukilinganisha na changarawe. Hata hivyo, ameweka wazi kwamba ujenzi wa barabara hiyo kwa kiwango cha lami umekuwa ukikwama kutokana na ulipaji wa fidia kwa nyumba 100 ambazo zinatakiwa kubomolewa kupisha mradi huo.
Lakini hali zetu za barabara kama hii haina mitaro, na kwa hiyo mvua zinaponyesha maji yanakuwa hayana pa kwenda, barabara inaharibika. Na haina mitaro kwa sababu ukiangalia kule mwanzo wa hii barabara kuna barabara ni nyembamba sana, ile nyumba za wananchi ziko pale. Kwa hiyo halmashauri tuliomba ifanye, tulitaka ifanye tathmini, halafu ilipe fidia kwenye zile nyumba, halafu zile nyumba zivunjwe ili barabara iweze kupanuliwa.
Kuanzia juzi tulikuwa tuna kazi ya kuchonga barabara zetu za mitaa kulingana na mvua zilizokuwa zikinyesha kwa muda mrefu ziliharibu barabara sana, hata tukakosa magari yakawa yanakosa njia za kupita. Lakini mpaka dakika hii tumeshafanya barabara zinapitika zote kwa magari. Hizi mnazoziona barabara kubwa zinapitika sasa hivi, tumezichonga, na barabara hizi kubwa ziko 4.
Ubovu ulikuwa umezidi sana, vyombo vya moto vinaharibika, wakawa wanakwepa huko wanazungukia saa zingine makuburi kule au wazungukie kule nani external nani hapo nani kwa mzao pako, wanakuja kuunganisha kule kidogo, ndio kulikuwa na vizuri.
Watakuwa wamesaidia sana wakazi wa Makoka na wakazi wa Kadima, kwa maana baada ya zile mvua kumalizika barabara zilikuwa ni mbovu sana na wananchi walikuwa wakilalamika, especially hii sehemu ya Novo chini ilikuwa ni sehemu korofi kwa sababu maji yanakata barabara.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.
Mbunge wa